Kwa majina ni Dr. Daniel Wainaina, afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu, mwezi mmoja uliopita, tulipata taarifa kwamba kulikuwa na ongezeko la idadi ya watoto wachanga ambao walikuwa wakikuja hospitali wakiwa na homa kali. Homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Hii ripoti ilitoka katika eneo la Elementaita, katika zahanati ya Kiptangwanyi, na kufuatia ripoti hii tuliweza kutuma timu ya maafisa wa afya ili kwenda kuchunguza kiini cha ongezeko la nambari ya watoto ambao walikuwa wanakuja hospitalini wakiwa na homa kali. Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara, na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya hao watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo ni inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu kwa kizungu. Tuliweza kuweka mikakati ya kukabiliana na homa hii na kwa kwenda pale katika eneo la Elementaita kwa kuhamasisha wananchi wa pale na kuwaambia mipango ambayo wanafaa waweke ikiwemo ku improve mambo ya sanitation na ventilation katika manyumba yao, lishe bora, na wale ambao walikuwa wana dalili hizi wakaambiwa waje katika hospitali zetu na zahanati yetu, na tuliweza kufungua ward katika zahanati ile ambayo tumekuwa tukihudumia wagonjwa ambao wamekuwa wakikuja pale. Hadi ya watu 142 kufikia leo ambao wengi wao wamekuwa ni watoto wachanga chini ya miaka 5 na wengi zaidi chini ya mwaka mmoja. Na kwa wakati huu tuko na watoto 6 katika hospitali ya Kiptangwanyi na wawili katika hospitali yetu kuu ya Rufaa ambao wanaendelea kupokea matibabu na wanaendelea vizuri. Tumezidi kuhimiza wananchi waweze kuwa waangalifu, hasa watoto ambao ni wachanga wakipata homa waweze kuwaleta kwa hospitali ili waweze kuhudumiwa kwa muda ambao unafaa. Homa hii kwa wakati huu ningesema kwamba ile idadi ya maambukizi mapya imepungua kwa kiwango kikubwa, na nina furaha kusema kwamba ni kama tuko katika mwisho wa huu mkurupuko wa ugonjwa huu. Virusi hivi ni vya homa ama flu ukipenda, na flu huwa inakuja kwa majira ama seasons, na wakati wa baridi nyingi kama wakati huu ambapo tumeripot temperatures zikienda hata kukaribia nyuzi 10 centigrade, ni tunaona ongezeko la homa kila mahali. Ni vile tu kwa wakati kwa hiyo eneo ya Elementaita tuliona kwamba ongezeko hilo lilizidi ile expected normal numbers kwa wakati wa baridi kama huu, na ndio tukaweza kufanya uchunguzi huo na tukapata kwamba kuna viini hivyo. In terms of ni nini ambayo inasababisha, kama nilivyosema, hii homa ni vile tu inaitwa homa ya nguruwe, lakini haimaanishi kwamba ni nguruwe ambazo zinaleta ugonjwa huu, lakini wakati iliweza kutambulika mara ya kwanza ilikuwa inahusishwa na nguruwe, na ni kitambo mwaka wa 1919 ndio ikaitwa swine flu. Tumekuwa na mikurupuko kama hii mara zaidi ya moja katika hata eneo letu, hata Nakuru mwaka 2020 tulikuwa na such outbreak. Uzuri ni kwamba inahusu tu eneo ndogo, na tukiweza kuweka mikakati kwa haraka ni jambo ambalo linapungua kwa haraka. Watoto ndio ambao wanaathirika zaidi na wale watu wazee zaidi ama wale wako na magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu kama homa ingine yoyote inawaathiri zaidi ambao wako na upungufu wa ambao wako na immunity ambao haiko thabiti kabisa. Kuzuia ugonjwa huu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi hali ya usafi wa mazingira, kuhakikisha kwamba ventilation katika makazi yetu imeweza kuimarika na lishe bora. Yule mtoto mmoja ambaye aliaga kutokana na homa hii alikuwa na utapiamlo, alikuwa na hali yake ya nutrition ilikuwa chini, na tunahimiza kwamba wananchi wetu waweze kuzingatia lishe bora, Na hali ya usafi, kunawa mikono, kuhakikisha mazingira yako masafi. Kwa wale ambao wako hospitalini, wengi wao wanatarajia kwenda nyumbani wakati wowote sasa. Hakuna ambaye ako katika chumba cha wagonjwa mahututi, na ugonjwa huu unakuwa na around siku 5 mpaka 7 kutoka admission hadi kukubaliwa kwenda nyumbani.
Hali ilivyo kufikia sasa na wale ambao wameathirika, akisema kwamba mmoja alifariki kutokana na maradhi hayo, na vile vile pia
It's a what is it called? It's a hypothesis. It's still yet to be investigated.
au dalili zile za maradhi hayo ya H1N1 basi waweze kuripoti kwa muda ufaao ili waweze kuchukulia hatua. Ni taarifa ambayo tutatengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Why is it like ni huko huko tu 2020 ilipatikana huko sasa?
That's now what has prompted us to bring on board KWS and.
Alikuwa ameenda like much hospital.
They don't come out.
Kaa pande kuja pande hii.
Ona, ona, ona pale.
Ona tamu, ona tamu.
Ona pale. Sijaipea hiyo, lakini haina shida kugari ya
Haya.
Side gani ilikuwa tuna treat, left ama right?
Eh?
Hatulali ni yake.
Ilikuwa ni
It's a good thing.
Haya. Ilikuwa unilateral. Sasa hii ni case moja very successful case saba.
Nilimleta after one week.
After one week, that is, alikuwa na 6 days. After that akafanyiwa tenotomy, kamweka ingine ni hii. But ukiangalia wakati kuna poor compliance ya treatment ama poor compliance to brace, unaona this type of stretching this way ndio iweze ku lengthen this